Mheshimiwa Spika, ninazo salamu binafsi za mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, safari yangu ya kisiasa ilianza nilipoteuliwa kuwa mbunge. Kama nilivyoeleza hapo awali, baada ya kuingia bungeni nilipata fursa hii ya pekee ya kuwa naibu spika. Hii ni kazi ya utumishi, Mheshimiwa Spika. Kwa nafasi hiyo nimezungukia maeneo mengi ya nchi yetu kama ambavyo nimekwisha eleza hapo awali. Nilifurahi sana kujumuika na kufanya kazi na Watanzania wenzangu katika maeneo hayo. Pamoja na ukweli huo, chereko huanzia nyumbani. Hivyo sikubaki nyuma katika kushirikiana na Watanzania wenzangu wa mkoa wa Mbeya ambako ndiko chimbuko langu. Katika kipindi cha miaka 5 cha uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mkoa wetu umepiga hatua kubwa kimaendeleo. Hakuna sekta iliyoachwa nyuma. Nikiwa mwana Mbeya, ninafurahi kwamba nimepata fursa ya kuwa nao bega kwa bega katika kuchangia maendeleo ya mkoa wetu. Mheshimiwa Spika, nachukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Fedha alizozitoa katika maeneo ya elimu, afya, ujenzi, usafiri wa majini, umeme na maji, ametimiza ahadi zake zote. Nikitoa mfano katika sekta ya afya, mkoa wa Mbeya tumepata jumla ya shilingi bilioni 23. Kutokana na fedha hizo, Mheshimiwa Spika, tumepata vituo vya afya 16, hospitali za wilaya 3, yaani halmashauri ya wilaya ya Mbeya, halmashauri ya Busokelo na wilaya ya Mbarali. Mheshimiwa Spika, fedha hizi pia zimefanya na zinaendelea kufanya maboresho katika hospitali ya rufaa ya kanda ya wanawake Meta na maboresho katika hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya, ujenzi wa jengo la radiolojia na vifaa tiba kama vile CT scan, X-ray za kisasa na mashine za ultrasound. Hospitali za kanda Meta na Mbeya zinahudumia mikoa yote ya nyanja za juu kusini ikijumuisha Mbeya, Songwe, Rukwa, Katavi, Njombe, Iringa na Ruvuma. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa Mbeya jiji kwenye eneo la afya tumepata fedha kwa ajili ya vituo vya afya viwili na upanuzi wa kituo cha afya cha Igawilo kuwa hospitali ya wilaya ya Mbeya mjini. Wananchi kwa kushirikiana na serikali tunaendelea na juhudi za kuimarisha zahanati za Iganzo, Itensa, Tembela, Mwansekwa na Nane Nane ili tuendelee kupata huduma bora za afya. Vile vile tuko mbioni kuhakikisha zahanati za Iziwa na Itagano zinapandishwa hadhi na kuwa vituo vya afya ili kusaidia wananchi walio mbali na huduma za afya kwa zaidi ya kilomita 10 kupata huduma. Mheshimiwa Spika, kama mbunge na mwanambeya umenipa fursa mara kadhaa kuuliza maswali yaliyogusa maendeleo mkoani mwetu. Baadhi ya maswali hayo nilimuuliza Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji tarehe 2 Februari 2019. Kufuatia majibu ya Naibu Waziri wa Maji, hatua zimechukuliwa ikiwa ni pamoja na ujenzi wa mradi wa maji Mbalizi. Kukamilika kwa mradi huu kumetoa fursa kwa wakazi wa Mbeya jiji kupata huduma ya maji katika mitaa ambayo haikuwa na maji, hasa katika kata za Mwansekwa, Iganjo, Iduda, Uyole, Nsalaga, Iwambi, Itagano na Itende. Tarehe 27 Mei 2019, Mheshimiwa Spika, ulinipa nafasi ya kumuuliza Waziri wa Nishati swali kuhusu tatizo la umeme hasa kwa wananchi wa kata zilizopo pembezoni mwa jiji la Mbeya ambazo ni pamoja na kata ya Itende, Iziwa, Nsoho, Iwambi, Mwasanga, Itezi, Iduda, Isalaga, Itagano na Mwansekwa. Kutokana na jibu na agizo la Mheshimiwa Waziri wa Nishati, leo wananchi wanalipa kiasi cha shilingi 27,000 badala ya karibu 300,000, kwani mazingira ya maeneo haya hayatofautiani na mazingira ya vijijini. Kwa niaba ya Mbeya, Mheshimiwa Spika, niruhusu nishukuru serikali hii ya awamu ya 5 kwa kusikiliza kilio chao katika sekta ya maji na umeme. Mheshimiwa Spika, mnamo tarehe 25 Aprili 2019 Mheshimiwa Rais alifanya ziara ya wiki moja mkoani Mbeya. Katika wiki hiyo nikijumuika na wanambeya wenzangu tulimkaribisha Mheshimiwa Rais na tuliungana sote pamoja kutoa kilio chetu cha barabara. Mheshimiwa Spika, Rais alitoa agizo papo hapo kwamba barabara kuu ya Tanzam ianze kujengwa. Kwa sasa imeshafanyiwa michoro na wakati wowote ujenzi utaanza. Barabara hii inaanzia Igawa, inapita Mbeya jiji, inaelekea Tunduma. Mheshimiwa Rais pia alitoa maelekezo kuhusu barabara ya Inyara, barabara ambayo inatoka Inyara Simambwe mpaka Mbalizi. Barabara hii ni ya kilomita 40 na mpaka sasa awamu ya kwanza ni ya kilomita 16.5 na zimeshaanza kujengwa, Mheshimiwa Spika, na bilioni 7.5 zimekwisha kutolewa. Barabara hii ya mchepuko itapunguza ajali nyingi zinazotokea jijini Mbeya kutokana na malori ya mizigo kupita katikati ya jiji. Mheshimiwa Spika, nimalizie kwa kuwazungumzia machinga wenzangu wa jiji la Mbeya. Kwa niaba yao, napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia eneo la uwanja wa ndege wa Mbeya kuwa eneo letu la kufanyia biashara. Tumeshaanza kunufaika na eneo hili kwani biashara zimeanza. Miundombinu inaendelea kuwekwa ili kuwa na mazingira bora ya kibiashara. Tunamshukuru Mkuu wa Mkoa wa Mbeya ndugu Albert Chalamila, Mkuu wa Wilaya Mbeya ndugu William Paul Ntinika na Mkurugenzi wa Jiji la Mbeya Kamishna Msaidizi wa Polisi James Kasusura kwa kutuwekea mazingira mazuri na salama ya kufanya biashara, ikiwa ni pamoja na kutafuta wadau watakaosaidia kuongeza miundombinu bora katika eneo letu. Mheshimiwa Spika, nimewashukuru wengi katika hotuba hii. Shukrani za mwisho, lakini sio kwa umuhimu, ni kwa familia yangu ikiongozwa na mume wangu James Andilile Mwenyekule na watoto wetu Daniel James na Akson, wazazi wetu na ndugu zetu wote. Hao wamekuwa ni nguzo kuu katika maisha yangu. Ninawapenda na kuwashukuru sana kwa kukubali niwe nje ya majukumu ya kifamilia wakati wa kufanya kazi zangu za ubunge na naibu spika. Mheshimiwa Spika, ninapowatakia heri waheshimiwa wabunge wote kwa kipindi hiki na hasa kwa kuzingatia uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020, napenda kusema nami nimepata hamasa ya kujitosa. Na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie uzima na afya, yumkini nitakwenda mahali fulani kuomba ridhaa ya wananchi wenzangu ya kuwatumikia katika bunge lako tukufu. Kwamba nitaenda wapi, stay tuned.
Mbeya mjini.
Mheshimiwa Spika, umenipa fursa ya kipekee kusema haya niliyoweza kuyasema. Ninakushukuru. Ninawashukuru waheshimiwa wabunge wote kwa kunisikiliza. Asante sana Mheshimiwa Spika, ninakutakia kila la heri.
Asante sana. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, tunakushukuru sana.